Oh, Mungu akubariki sana. Hapa nipo na binti yangu anaitwa Princess. Princess anakaa na baba yake tangu ana siku 3 mpaka amekuwa. Nataka nikwambie mwanaume ambaye nakataa watoto wako. Na wanaume wengi wanakataa watoto wao. Kwa nini? Kwa sababu wanawake waliozaa nao hawawapendi. Kwa hiyo alitaka ampate tu huyo mwanamke kwa muda mfupi, alafu amtoroke. Bahati nzuri au mbaya, mwanamke yule walipotoka kufanya mambo yao kajikuta mjamzito na akagoma kuitoa hiyo mimba. Kwa wanaume wakakimbia watoto wao. Mmoja kati ya laana tunazozisema ni hiyo. Wewe mwanaume kukataa watoto wako, lakini na mwanamke kurespondi vile mwanaume amekataa watoto, na ukajikuta unamkandia baba kwa watoto wake. Usimwambie mtoto wako ubaya wa baba yake, maana huo ubaya wa baba ni kwako. Na usimwambie ubaya wa mama mtoto, maana ubaya wa mama ni kwako. Kwa sababu ndoa ilikuwa yenu wawili, na wakati mnafanya tendo la ndoa mlikuwa mnafurahiana na mnaambiana maneno mazuri. Kwa hiyo mtoto anatakiwa kuishi ndani ya maneno mazuri mliokuwa mnaongea wakati mkimtafuta. Ndivyo ambavyo ninaishi na mwanangu, kwa maneno mazuri sawa sawa na nilivyokatafuta. Nikufunge? Jifunge mwenyewe. Jifunge mwenyewe. Huyu ni Princess, nampenda sana sana, na hapa patazaliwa mataifa makubwa, na hakuna ambacho kitamdhuru kwenye dunia hii, kwa kuwa Mungu yupo na sisi na Mungu anatutunza. Tumechagua njia ya kumtumikia Mungu. Mimi pamoja na nyumba yangu tutamtumikia Bwana. So wanaume tunaweza kabisa, tunaweza. Ninawahakikishia wanaume tunaweza. Nimekaa naye kwa muda mrefu, ijapo sasa hivi sasa anakaa pia na mama zake wadogo hapa, ambao siku ya leo ni siku ya kwenda kuabudu Mungu. Wametangulia kanisani, na mimi ninamsubiri ndugu yangu Ayubu Mwanisenga ili tupate kuelekea huko kanisani kwenye huduma. Kwa hiyo ndio niko hapa, nikaona muda huu niutumie kusema na wewe vitu viwili vitatu ambavyo vinaweza vikakusaidia na kukuvusha kutoka mahali fulani. Wanaume, kulea mtoto inawezekana, kwa sababu anaweza kula unachokula, na ni vitu vidogo tu vya afya: matunda, uji wa lishe, maziwa, juisi. Mwanangu anapenda kula vitu kama hivyo, na ninapambana kwa ajili ya mwanangu. Unafikiri unafanya kazi kwa ajili ya nani? Kwa ajili ya familia yako baadaye. Na usione huyo mtoto uliyezaa kwa huyo binti ni wa bahati mbaya. Hapana. Mkatae binti sawa, lakini mkubali mtoto wako ili asiishi maisha ya kukataliwa, sisi maisha ya laana. Na mabinti, msiwakatalie baba zao watoto kwa sababu unataka umkomoe. Hakuna utakayemkomoa, atakuachia tu. Matokeo yake wewe utaishi chini ya, utaibeba ile laana ya mtoto pamoja na wewe. Utaona unaishi maisha ya kuhangaika, ya kusumbuka, na wakati usingeishi maisha hayo. Binafsi ninapenda familia sana, napenda familia sana. Hata mama yake Princess anafahamu kuwa mimi ninapenda familia sana, na ndio maana hana mashaka kuona mtoto huyu yupo kwangu.
Hana mashaka, na ninamwombea Mungu tu, akili ikikaa sawa ataona wapi amekosea arekebishe, wapi amekosea arekebishe. But wakati anafikiri hayo kuna kupoteza nafasi, maana kuna vitu viwili ni lazima mwanadamu vijue.
Ganga, ganga, shunge, shunga, shunga,
Kuna tofauti ya msamaha na nafasi, pamoja na kwamba msamaha huwa unakuja na nafasi, lakini wakati unakuja msamaha unaweza ukapoteza nafasi kwa muda ambao msamaha unakuja.
gaga, wow, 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 mafunga, mafunga, iyo,
Kwa hiyo ni vizuri kutofautisha msamaha na nafasi. So
funge,
Mungu akusaidie Mama Princess kwa ajili ya nafasi yako, kuitambua nafasi yako. Mungu akusaidie. Kuna wakati tunasikitika sana, huwa ninasikitika sana kwa habari ya hao wakina mama. Mungu akubariki. Na nashindwa niseme nini, lakini Mungu akubariki.
ndudu.
Mungu akubariki sana. Mimi ni baba na ninajitambua kuwa ni baba, na wewe jitambue kuwa wewe ni baba, na mama mtambue huyo ni baba wa huyo mtoto, ili mtoto awe salama, wewe uwe salama na baba awe salama. Mungu wa mbinguni na akubariki.